Mtazamaji wa Maelezo TV, tuko kijiji cha Kibedya, kata ya Kibedya, wilaya ya Gairo, mkoani Morogoro. Mambo ya REA kama unavyoona. Mahala hapa kuna shughuli tatu zinafanyika. Kama unavyoona ni mashine ya kukamua alizeti, upande wa pili kuna mashine ya kusaga nafaka, lakini nje pale kuna kiwanda kidogo cha kutengeneza vinu mbalimbali vya kusagia nafaka. Mahala hapa ukija maarufu kama Heka Heka. Hayo ni mambo ya REA. Awamu ya tano inaendelea kuwanufaisha wananchi.
Fundi mmoja hapo ni huyo hapo. Huyo fundi ni wa Mwanza. Amekuja kwa ajili ya shughuli hizo, akaomba hapa, bwana naomba na mimi nipate huduma kidogo ili nipate riziki. Basi nikawa nimemkaribisha hapo, anaendelea na shughuli hizo. Nafikiri ina kama mwaka mmoja hivi. Mimi najishughulisha zaidi na kufuga wanyama wanaitwa nguruwe. Kwa hiyo pumba nayopata hapo na mashudu yananisaidia kwa kiasi kikubwa. Unakuta unafuga mnyama hachukui muda mrefu, unampeleka sokoni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navipata kupitia hii miradi. Na watoto watatu wako shule, mmoja ndo anamalizia mwaka huu sasa kwa ajili ya hii janga la nanili. Na mwingine yuko form 1, hao wengine bado wako shule ya msingi.
Bila umeme wa REA kwa kweli mimi nisingetoka Mwanza mpaka kufika huku. Umeme wa REA umesaidia sana. Leo shughuli hizi zinaonekana huku kwa sababu ya umeme wa REA. Pongezi nyingi nampa rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kwa kusaidia mpaka leo sisi huku tunapata umeme na tunafanya kazi zetu zinazofanya maisha yetu yasonge mbele.
Zamani tulikuwa tunatoka hapa kama mita ngapi tunaenda saga Chakwale. Umejitwisha mzigo kichwani na mtoto umebeba mgongoni, wakati mwingine una mimba miezi 9, lakini inabidi uende ukasage Chakwale. Tunamshukuru Rais wetu Magufuli kwa jambo aliyosisitiza la umeme uende vijijini, nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa. Kwa hiyo tunashukuru sana, sasa hivi tunatumia umeme kusaga, kila kitu tunatumia umeme. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Lakini baada ya umeme sasa hivi kuna mambo mazuri yapo hapo, kuna mashine ya kusaga, kuna mashine ya kukoboa mafuta ya alizeti. Hivi sasa mpaka kaya zingine maskini kabisa, kiwango cha chini kabisa, hata uwezo wa kuweza kununua mashine hana. Nikiangalizia hapo kuna kaya ile pale ina bati, yani kiasi kwamba za zamani sana za mapipa, lakini kwa Mheshimiwa Magufuli kuwafuatilia zaidi waliopo kiwango cha chini, nampa pongezi sana. Hivi sasa ninavyozungumza tuna saluni zipo mitaa ya pili huko chini, na transformer na miundombinu hii kwa Kibedya yangu hii zipo transformer zipo tatu. Kwa hivyo umeme hapa umetapakaa. Tunamshukuru sana kwa kazi hii nzuri, na Mungu aendelee kumbariki sana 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 pamoja na serikali hii.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Kibedya, kata ya Kibedya, wilayani Gairo, mkoani Morogoro, Fredi Mwanjala wa Maelezo TV.